Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu ametupa tena muda mwingine madhabahuni pake na mbele zake tuweze kutafakari tena yale ambayo amekusudia tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliishia kutafakari eneo lile la tatu au mlima wa tatu, mlima wa serikali, na tuliona kwamba huu ni mlima ambao yani mamlaka ya kiraia juu ya eneo. Serikali manake ni mamlaka ya kiraia juu ya eneo. Na wana Israeli ili waweze kurithi nchi ya ahadi walihitaji kushinda mamlaka za kiraia juu ya maeneo yale ambayo walitakiwa sasa wayakalie kama urithi wao. Kwa hiyo tuliona pia kwamba hii inawakilishwa na roho ya Mgigashi. Roho ya Mgigashi yenye tafsiri yake ufisadi. Yani eneo hili, hilo eneo, geographical area, tunaongelea geographical area kwenye hii eneo ni roho ya Mgigashi. Lakini kuna roho tawala juu ya eneo. Roho tawala juu ya eneo tukaona ni Lewiathani. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake kiburi na majivuno. Kiburi na majivuno. Tukaona pia kwamba wenye wanaotakiwa wa overturn au wabadilishe jambo hili ni mitume, huduma ile ya kitume. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndipo napoona the essence of the fivefold ministry, umuhimu wa huduma tano ndani ya kanisa na katika jamii. Huduma moja haiwezi kafanya mambo haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kazi yao ni, jana nilisema mtume kazi yake ni mvunja pori. Bwana asifiwe. Yaani mahala ambapo pako nini? Pako virgin, yani ni ile hakuna kazi ya ziada zaidi ya kazi ya Mungu, kazi ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo kazi ya mtume ni kwenda kufyeka pori ili sasa atengeneze jamii mpya. Bwana asifiwe. Na mtume Paulo naona anakwenda mahala ambapo injili haijahubiriwa kwa mataifa, anahubiri kama ambavyo leo tunafanya, tungeweza kusema ni mkutano wa injili. Sasa baada ya mkutano wa injili unategemea nini? Kuna waongofu wapya, si ndio? Anaanza kukaa nao. Unaona sehemu nyingine Paulo anaongelea kwamba tumekuwa pamoja nanyi kwa muda wa miaka 3 mchana na usiku nikiwafundisha au tukijifunza. Kwa baada ya pale unaona series ya mafundisho na dhana yangu au falsafa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui falsafa ya mtumishi Sembea hapa. Falsafa yangu, mtume anakuwa na zile huduma nyingine zote nne. Bwana asifiwe. Nilivyosoma, yani nimewageuza geuza hawa jamaa humu ndani kwenye Biblia. Unaona kabisa anahubiri, huyo ni nani? Mwinjilisti. Anafundisha, huyo ni nani? Mchungaji, nani, mwalimu, si ndio? Unaona anachunga akina Mtume Yohana kule, akitoka kule akaenda akatulia kijijini kule na makanisa yake 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona zile huduma zote nne nyingine mtume anazo. Bwana asifiwe. Lakini pia kwenye utumishi wetu kuna uwezekano wa kuwa na huduma 2 au 3 au 4 kwa pamoja. Bwana asifiwe. Yaani unaona kabisa huyu ni mchungaji lakini pia ana uinjilisti. Unaona kabisa huyu ni mchungaji lakini pia ana ualimu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikuta mchungaji mtupu, hapo changamoto kidogo. Ukikuta mwinjilisti tupu, anaweza akafanya kazi kama yuko pamoja na mchungaji. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea hiyo neema Mungu na kwa namna ambavyo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo tunaona kwamba wanaohitaji kufanya hii huduma ni, au wanaotakiwa kupindua meza ni mitume. Bwana asifiwe.
Kazi yao kwenye hili ni kujaza nafasi za serikali za kitumishi, yani kwenye maeneo, sio serikali tu, maeneo yote. Yani kazi yao wao wanatakiwa wawe kutengeneza watu ambao watahudumia sasa kwenye sekta nyingine. Mitume wanatakiwa watengeneze wachumi, wanatakiwa watengeneze walimu wa shule za sekondari na kadhalika na kadhalika. At least kwa maono, sijui kama naeleweka, eh? At least maono. Bwana asifiwe. Na tulipokuwa tunatazama mlima wa elimu, unaona sasa utume wa kanisa jinsi ambavyo limehusika sana kuanzisha taasisi mbalimbali. Limeanzisha vyuo vikuu, limeanzisha taasisi za kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Na wakati tunatafakari somo la hekalu la Agano la Kale kama kitovu cha shughuli za kiuchumi na kijamii, tuliangalia haya yote kwamba lile hekalu lilikuwa ni multidisciplinary, ingawa sisi tunalitazama tu ile ua wa ndani, ua wa nje na patakatifu patakatifu, yani tunaangalia kwenye mlima mmoja wa eneo la ibada. Lakini tuliona wakati ule kwa maandiko, tulisoma sana, tuliona kwa maandiko kwamba lile hekalu is a very complex building. Lina store humu ndani, lina sehemu za biashara, kumbe lilikuwa ni la gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona jamani, tunakumbuka? Bwana asifiwe. Kwa tuliona kwamba ni pana, na kwa hiyo tunakosa kulitazama ipasavyo. Ninapotazama kidogo, jana nilikwenda mahala nikafanya kazi halafu sikuchaji kompyuta yangu. Sasa na wasiwasi hapa inaweza ikaniadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio shida ya teknolojia hii. Mtu mmoja kwenye karne ya 16 aliandika kitabu. Ni vitu vya ajabu kidogo. Wakati kanisa tunapata shida, yani tunashindwa kucomprehend, kuona vitu ambavyo Mungu amesema nasi. Wana wa dunia wakati mwingine wanaijua Biblia kuliko sisi tunavyoijua. Bwana asifiwe. Na natamani nikutazamishe maeneo kama matatu ya watu ambao wengine hawakuwa Wakristo, wengine ni Wakristo lakini sio watumishi. Mmoja ni mtu alikuwa anaitwa Thomas Hobbes. Thomas Hobbes. Thomas Hobbes ameandika kitabu akakiita Lewiathani, karne ya 16, na toleo la kwanza lilikuwa mwaka 1651. Hiki kitabu amekiita hivi, na nakuchallenge uende ukatazame. Na huyu ndugu anaheshimika kama mwanzilishi wa utawala, falsafa za utawala. Hii wanasema mkataba baina ya watawala na wananchi. Si unajua pale tunapochagua wananchi na tunapochagua viongozi, kuna katiba. Katiba ni mkataba baina ya watawala na watawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anaheshimika duniani kama gwiji la falsafa za kiutawala. Sasa Thomas Hobbes anaandika hiki kitabu Lewiathani, ndio title yake hii. Sambe nitakupa kazi moja. Kuna vitu tunahitaji kusoma. Kuna platform kule ya Telegram. Nitakuwa natupia tupia vitu kule. Tusaidiane ku administer. Naweza kuturushia tukaweka kule tushare nje ya madarasa haya. Bwana asifiwe. Lewiathani o the matter, form and the power of Commonwealth Ecclesiastical. Lewiathani or the matter, form and the power of Commonwealth Ecclesiastical. Hobbes and civil, na ametoa hili wazo Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ayubu. Na anaeleza mambo mengi kweli kweli humo ndani. Anaongelea utawala wa serikali za kibinadamu, lakini anafananisha utawala na dhana ya Lewiathani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu kikubwa kidogo, kina kurasa kama 400. Sasa sijui huwa mnasomaga. Bwana asifiwe. Kama mvivu changamoto, lakini at least unaweza kusoma hata title ukaona zile dhana zake. Kwa hiyo anahesabika kama mmoja wa founders wa civil rule. Principles nyingi ameziweka huko. Yaani anaheshimika, ukiongelea huko utamkuta ametajwa Thomas Hobbes. Lakini miaka kama 20 na zaidi iliyopita, kwa sababu nakumbuka zaidi nilikuwa Tabata by then, kituo cha television cha ITV, sisi tunakijua. Sasa wale wazee wenzangu inawezekana ndio hapa wanaelewa zaidi. Sijui kama Sembee wakati huo alikuwa na, hata kama najua alikuwa amezaliwa, lakini sijui kama alikuwa anaangalia TV miaka 20 plus iliyopita. Kulikuwa na series moja ya picha, The Beauty and the Beast. The Beauty and the Beast kwenye kituo cha television cha ITV. Mtengenezaji wa picha ile ni kampuni moja kubwa sana ya filamu inaitwa Disney. Amerifaa au amechomoa kwenye Ufunuo 17, The Beauty and the Beast, mnyama na yule mwanamke. Na kimsingi anachoongelea ni utatu wa shetani, utatu wa shetani kwenye kitabu cha Ufunuo, mnyama, mwanamke na joka. Na hii ni counterfeit ya utatu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona wakati wote dunia inaona yani ndani ya Biblia. Mmoja wa watawala maarufu sana duniani, baba yake ambaye alikuwa waziri mkuu wa India, Mahatma Gandhi. Huyu alihubiriwa na Wakristo. Yaani kuna kundi la Wakristo lilikwenda likamhubiria. Wakamhubiria, alikuwa mtawala. Kwa hiyo wakamhubiria, akawa very interested. Lakini pia alikuwa mtu wa hekima sana. Ukisoma huko utakuta na quotation nyingi sana, hizi quotes zile Mahatma Gandhi. Baadaye binti yake Indira Gandhi alikuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya India. Sasa baada ya kuhubiriwa, hakuwa mtu kama nilivyosema, alikuwa mtu wa hekima, hakukurupuka. Akasema, mnaweza mkanipatia hicho kitabu chenu na mimi nikasoma soma kidogo? Akamwambia ndio. Wakamwachia Biblia. Alisoma sana Biblia, alisoma kweli kweli, na quotes zake nyingi actually anatoa kwenye Biblia. Zile quotes ni principles za Biblia. Wakati lile kundi la kwanza limetoka kumhubiria, likaja kundi jingine. Wakaanza, bwana, tumekuja kuhubiria, tuna habari za kusema nasi. Unajua tena ni mtu mkubwa, kwa hiyo naomba appointment na nini. Yaani uwezo ukaenda kumhubiria Samia hivi hivi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza lazima upekuliwe vya kutosha na usalama wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwisho wamepata appointment. Kwani wanataka kusema nini? Ah, bwana, tunataka kuongea habari za Kristo. Akasema, hizi nishazisikia. Kuna wenzenu walikuja kuniambia. Nani alikwambia? Sembeye. Yule nani yule? Protestanti. Ah, achana naye. Kwanza hawajajazwa Roho Mtakatifu wale. Kwa hiyo lile kundi la pili likapiga madongo, likapiga madongo. Moyoni akasema, kama hawa watu wanamhubiri mtu mmoja na wenyewe wanagombana na wenyewe wanapakana matope, then sihitaji kujiunga na Ukristo. Indira Gandhi amekufa, hakuwa Mkristo. Lakini kwenye moja ya quotes zake alisema, if Christians were to live according to their book, they would have changed this world. Kama Wakristo wangeishi sawasawa na kitabu chao, wangebadilisha hii dunia. Huyo ni mtu ambaye hajawahi kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni, si ndio? Ni masikitiko kwamba tuna utajiri Wa hekima na miongozo kwenye maandiko matakatifu, lakini tunashindwa kuyaishi kama walau tumeyaelewa. Maana kuyaishi ni jambo jingine, lakini je, tumeyasoma? Je, tumeyaelewa? Achilia mbali kuyaishi. Sijui kama naeleweka eh? Bwana asifiwe. Sasa hii ni challenge kwetu. Hii ni challenge kwetu kwamba tuna hazina ya ajabu kama Wakristo, na watu wa dunia wanaona hiyo treasure, hiyo mali tulio nayo, wanatamani. Watu wanautamani Ukristo wako, lakini kuna vitu wanaviona kwenye Ukristo vinawafanya wakae pembeni. Bwana asifiwe. Yaani sisi wenyewe Wakristo tuna uconfuse ulimwengu. Bwana asifiwe. Mahubiri yetu, mafundisho yetu na matendo yetu, it is a confusion to the world. Badala ya kuwa nuru tunakuwa giza. Badala ya kuwa chumvi, sijui hata ni nini sasa, majivu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukweli ni kwamba we are responsible, yani tunawajibika kwa uozo ulioko duniani, tunawajibika kwa mwenendo wa dunia ya leo, kwa sababu tumeshindwa kuibadilisha, kwa sababu tu tumeshindwa kumwelewa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kumwelewa huyu Mungu. Kwenye moja ya sala ambazo kila Jumapili tunazisali sisi wa Protestanti lakini na Wakatoliki pia, ni ile imani ya mitume, si ndio? Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Tunakiri utatu pale. Kwa hiyo kwanza tunakiri ule utatu, then tunasema namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Then tunakuja namwamini Roho Mtakatifu. Lakini baadaye tunakiri ile the deity, sawa, uungu wa wanadamu wa Yesu. You have to make it very clear kwamba Yesu alikuwa, kuna sehemu tunasema Mungu kweli na mwanadamu kweli. Kwa lazima, ndio maana tunasema aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Mariamu. Pale tunachotaka kusisitiza huyo Yesu tunayemsema, once upon a time, wakati fulani alikuwa mwanadamu kweli kweli. Pale ndio kitu cha msingi au cha msisitizo. Lakini kwamba huyu Yesu pamoja na kwamba wakati fulani alikuwa mwanadamu, kabla alikuwapo, sawa, kama nani? Christ. Yesu alikuwapo tangu huko nyuma kama Masihi, the Christ. Hiyo ni neno la Kiyunani. Alipozaliwa alizaliwa kama mwanadamu Yesu. Sijui kama naeleweka. Kama vile mimi na wewe tulivyopewa majina Steven, sijui nani, Eliud, nani nani nani, akapewa jina Yesu. Lakini alikuwapo akiwa Kristo. Na kwenye theolojia sina hakika kwetu, lakini najua kwenye baadhi ya theolojia kuna kozi moja nilifanya ya diploma ya theolojia. Kuna somo kabisa, hii ni kozi Christology. Unamsoma Yesu tu, Yesu tu, semester au mwaka mzima unamsoma Yesu. Ndani ya Christology kuna mahala wanakuonyesha au unafundishwa uwepo na udhihirisho na kutokea Kristo na kujidhihirisha Kristo kabla ya kuzaliwa kwake. Wanaita Epiphany au the preeminence of Christ. Yani Yesu alikuwa anajitokeza sehemu sehemu mbalimbali akijidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Moja wapo ya sehemu ni alipojitokeza kwa Ibrahim kama Melkizedek. Alijitokeza kwa Yoshua kama anasema mimi ni jemedari wa Bwana au wa jeshi la Bwana, nadhani alikuwa ameshika upanga. Yoshua akamuuliza, we uko upande wetu, hebu nipe vizuri. Akajitambulisha, lakini pale lakini alijitokeza. Kwa hiyo hapa alikuwa anajitokeza kwenye physical, sawa, naeleweka eh? Alikuwa anajitokeza kwenye physical, lakini sehemu ya tatu alimtokea Ibrahim. Bwana asifiwe. Biblia inasema walikuja kama watu watatu, wakaongea na Ibrahim, wakaandaliwa na msosi.
Sasa babangu akiroho anasema yule jamaa hakula, Mungu ali. Kwa hiyo alikuwa anachukua anatupa nyuma huko. Ni nadharia yake kwamba mimi siamini kama wale malaika walipoandaliwa kile chakula walikula, lakini ili kumridhisha Ibrahim basi walikuwa wanachukua huko wanapeperusha. Kwa hiyo wakaandaliwa chakula. Baadaye Biblia inasema wakatoka kwenda kule alikokuwa Lutu, Sodoma, si ndio? Lakini kule wamefika wawili. Unasoma vizuri Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alipotelea hapa katikati hapa. Yesu wakati anawaambia habari za Yohana Mbatizaji akasema mkipenda au mkikubali, mkitaka, huyu ndio Elia ajaye. Sasa nanyi mkitaka, yule alikuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza mkabisha mpaka asubuhi. Kwa hiyo mkitaka, yule alikuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukabishana mpaka asubuhi, umelitoa wapi? Mbona haijaandikwa kwenye Biblia sijui nini? Lakini Yesu naye akajua hao jamaa watanibishia. Maana walimuuliza, mbona imeandikwa kwamba Elia yuaja kwanza? Sasa akawafundisha, akawafundisha, akasema jamaa kama wana mashaka basi kama mkitaka huyo ndiye Elia ajaye. Sasa nanyi mkitaka, yule alikuwa Yesu. Kwa kuna sehemu Yesu alitokea mara kadhaa katikati ya wanadamu. Wanasema pre-incarnation au the pre-incarnate of Christ. Kutokea na kujidhihirisha Kristo kabla ya kutwaa utu kwenye ile Yohana 1:14, akatwaa utu akawa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwapo. Sasa alipozaliwa ametwaa utu kwenye Yohana 1:14, ndiyo tunamuita Yesu Kristo. Lakini kuna sehemu anaitwa Kristo Yesu, sijui kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Wana theolojia mnaniambiaje? Kuna mahali anaitwa Yesu, kuna mahali anaitwa Kristo, Kristo Yesu, Yesu Kristo. Umeshawahi kusoma Biblia? Huyo ni mtu mmoja au kuna dhana tofauti? Hiyo ni assignment yako. Bwana Yesu asifiwe. Assignment yako. Lakini nilitaka nionyeshe dunia inavyomtazama Mungu na inavyomjua Mungu na sisi tunavyomjua Mungu. Utofauti huo. Wana wa dunia wanamjua Mungu. Hivi unajua kwamba Freemason sehemu kubwa ni mambo ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu kubwa ya mambo ya Freemason ni mambo yaliyoko kwenye Biblia. Na actually hata alama yao kubwa ni msalaba, lakini wameupindua. Si unaona hapa? Ile kipande cha juu cha msalaba ni yani cha chini ni kirefu, si ndio? Cha juu ni kifupi. Kwa moja alama kuu za Freemason, ule msalaba umepinduliwa, ambayo ni spirit of Antichrist, roho ya mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wamechukua umumu. Yaani wanaitumia hiyo Biblia kuliko wewe unavyoitumia. Lakini wanageuza. Wakati tulio nao kabla ya na wakati wa Yesu, mpinga Kristo amekuwapo. Hii roho ya Antichrist. Si nimekuambia Kristo alikuwapo kabla. Kwa hiyo simfikirie Yesu, sawa? Naposema Kristo naongelea yule ambaye amekuwapo tangu kabla. Alikuwapo. Na ule upinzani dhidi yake ulianzia juu mbinguni kabla Adamu na Hawa hajaumbwa. Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, cha kwanza tunachoona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Huo mstari tu unakuonyesha kwamba Mungu alikuwa haanzi kuumba pale. Kihandisi mimi ningesema pale ilikuwa ni rehabilitation. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jengo hili limeungua, vioo nini nini, umekuja kukarabati. Ilikuwa ni rehabilitation kwa sababu nchi ilikuwapo tayari. Ukienda tu mstari wa pili anasema na Roho alikuwa amekaa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo maji kumbe, na ukiangalia kuanzia mstari wa 3, si ndio? Uumbaji unaanza, Mungu hakujagusa maji, Mungu hajagusa nchi. Kwa hiyo vilikuwapo. Nini maana yake? Kulikuwa na uumbaji kabla ya hapo. Kulikuwa na viumbe kabla ya pale.
Ndio maana jamaa wakianza kutuambia hapa wahandisi na wajiolojist kwamba kuna mafuta ni matokeo ya viumbe vilivyogandamizwa kwa muda wa miaka milioni 10, tunaanza kugombana nao. Oh, imekuwaje? Dunia ina miaka 6,000. 6,000 ya kwako, sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 6,000 ni miaka tangu uumbaji ule wa rehabilitation. Tunaelewana? Ambapo mpaka Kristo kuna miaka 4,000. Baada ya Kristo tunaanza kutumia kalenda ya mtu anaitwa Gregory, Gregorian calendar. Ndio mpaka leo imepita miaka 2024. Ndio maana tunasema leo ni mwaka 2024. Kabla ya Kristo watu walikuwa wanasema miaka 7 kwa sababu walikuwa wanasubiria. Ni kama vile ukiwa shule, si unajua form 4 unatiki siku kabla ya kumaliza, eh? Yaani unarudi kinyume nyume hapa. Zero ikifika ile zero wanafunzi wanakuwa vichaa, wengine wanachoma magodoro, madaftari maana wamemaliza shule. Kwa hiyo na wanani wale walikuwa wanasubiria Kristo. Kwa hiyo walikuwa wanahesabu kurudi nyuma. Ile miaka ilikuwa ni BC, before Christ. Before Christ, sawa. Ingawa kwenye kuzaliwa wanasema yani walimisi ile event ya kuzaliwa. Kwa hiyo wamekuja kugundua kwamba kazaliwa miaka 4 baadaye. Kwa ile actually ile karne wanaposema karne ya kwanza wanasema ni before BC, after Christ, AD, sawa, Anno Domini 4. Kwa sababu walimisi ile event ya kuzaliwa. Na waliowashtua ni wale mamajusi kwamba jamaa tayari yumo mjini humu, ndio akakurupuka Herode amuue, mambo yashaharibika. Jamaa akakimbia uhamishoni Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo alikuwa kule, na ile hali ya kumpinga Kristo, sawa, ilianza tangu mbinguni kabla ya ile rehabilitation. Mwanzo 1:1. Unaisoma hiyo kwenye Isaya 14 na Ezekiel 28 kama sikosei. Kukawa na vita mbinguni na kadhalika na kadhalika, akatupwa. Na ndipo unapokuja sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, unamkuta shetani yuko pale kama nyoka. Hajaumbwa, unajua. Kwenye ratiba ya uumbaji hakuwapo kwa sababu alishakuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Tayari alishakuwapo. Anaanza kuchafua kazi ya Kristo au kuharibu kazi ya Kristo, ile ya rehabilitation. Sasa anamdanganya Hawa. Jana tulisoma kwenye ile Timotheo wa kwanza, wa pili, wa kwanza sura ya 2 tulisoma Hawa, Adam hakudanganywa, lakini Hawa alidanganywa kabisa. Kwa hiyo tunaona kazi pale ya Antichrist. Karne ya kwanza tunasoma pale kwenye nyaraka sasa za mitume, wanasema hata sasa wapinga Kristo, sio mpinga Kristo. Mpinga Kristo amesha kuwapo. Na akasema wako Makristo wengi ambao manake wanajiita kuwa ni Kristo. Kwa hiyo swala la upinga Kristo sio tukio, it's not an event. It's a process ambalo limeanza huko mbinguni likaja Eden, over the years hapa yale yote yanayofanyika kuharibu kazi ya Mungu, kuharibu watu wa Mungu ni kazi ya Antichrist. Leo hii kazi inaongozwa na kitu wanaita New Age movement. Hii ndio iko responsible kuratibu dunia iende wapi. Na kazi ya New Age ni kuandaa ile hatima ya mpinga Kristo, kwa sababu atakuja kuwa mpinga Kristo mmoja kule mbele. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, kule ndio tutakutana na haya mambo ya 666, serikali moja, dini moja na fedha, currency, single currency, sawa. Shilingi zimeondoka, dola, paundi, nini, ni single currency, sawa. Kadi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Utauza wala hutanunua pasipokuwa na ile namba kwenye 66. Single currency, One world government, one world religion. Wakristo, Waislamu, Wapagani, Wahindu wamepatana wakasema, naona Mkristo wenu ana mapungufu kidogo, tutengeneze huyu mmoja huyu, hii dini moja hii. Bwana asifiwe. Mnaacha tena kukiri ile. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, mnarekebisha ile liturgia. Kunakuwa na liturgia moja, Waislamu, Wahindu, Wapagani. Kwa hiyo kuna kazi ya Antichrist inayoandaliwa. Tunapotafakari habari hizi, tafsiri yake ni kwamba haya maeneo saba ni maeneo ya kimkakati ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni maeneo ya kimkakati ya mpinga Kristo kukamilisha azma yake au mpango wake wa New World Order, mpango mpya wa dunia, New World Order. Kwa hiyo anajua yeye maeneo ya kimkakati ya kukalia na kutawala ili aweze sasa, maana yake kuna kipindi atatubana. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize tu kwa mfano, kwa sababu wala sio jambo geni. Kuna serikali duniani, states, nadhani na serikali, lakini kule Marekani zenyewe ni states, ni serikali za majimbo. Wenzetu bado majimbo yale yana serikali zina mahakama yake na kadhalika. Kuna serikali ambazo ndani ya katiba yao zimeruhusu ushoga. Bwana asifiwe. Tuliongea nadhani juzi Jumatatu au Ijumaa ile kwamba walianza kuondoa nini? Biblia, kupiga marufuku sala na maombi kwenye public places zote, makazini, maofisini, mashuleni, vyuoni. Wakaweka kesi nyingine mahakamani kudai kwamba mambo ya dini yatenganishwe na mambo ya serikali, state religion separation. Wakafanikiwa kwamba serikali haina dini, na ndivyo tunavyokiri kama nchi. Kale ni kalaana kingine kabaya kabisa. Bwana asifiwe. Kabaya kabisa. Manake sisi nchi yetu haina Mungu au haimtambui Mungu. Ni andiko fulani, yani ni maneno fulani tunaona kama we have been, tuko wastaarabu, si ndio? We are civilized. After all, kuna watu wa imani nyingi, kwa lazima tuwe wastaarabu, tusiwa offend, tusiwa bugudhi wengine. Lakini mwambie yoyote yule, yoyote, sawa, awe Muislamu au Mkristo, kama ile ile inakufurahisha. Bwana asifiwe. Rais Muislamu angetamani kabisa nchi hii itike na iseme wazi kwamba hii ni nchi ya Kiislamu, si ndio? Rais Mkristo angetamani kabisa na atangaze kwamba nchi hii ni ya Kikristo. Siko naeleweka eh? Na najua ni jambo gumu kuliamua, lakini tungebaki silent. Sijui kama naeleweka eh? Tungebaki silent, tusiseme kwamba serikali haina Mungu. Maanake ile ni kumkataa Mungu. Tungesema serikali haifungamani. Bwana asifiwe. Mbona tumeweza kuwa wanafiki kwenye siasa za kimataifa? Si mnakumbuka? Wale dada Margaret yeye atakuwa tulikuwa tunasema siasa isiyofungamana na upande wote wakati ule wa Cold War na yani magharibi na mashariki, wakati ule Urusi na ina nguvu. Tulikataa kusema chochote. Si ndio? Kwamba sisi bwana, vipi unasemaje huku magharibi? Basi tungebaki pale neutral kwenye dini pia, kama tulivyosema hatufungamani na upande wote, tulisema pia imani hatufungamani na upande wote. Mungu yupo, sawa? Ila sasa hatusemi ni upi, Wakristo, Waislamu au Wahindu, tungebaki pale. Lakini ule ukiri ni muhimu sana sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua hapa nachokoza na watu wengine, sawa? Lakini tufike mahala, yani kuna statement ni stagnation. Kuna matamko ni mkwamo kwa nchi na mambo ya nchi. Kwa hiyo wakisikia wasikie na wayafanyie kazi. Mimi nasema kutoka nikiwa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkwamo wa nchi. Ni heri tukasema kwa sababu Nchi hii ina watu wa imani nyingi. Serikali yetu haitafungamana na imani mahususi, imani fulani. Lakini serikali inaamini kwamba kuna Mungu, na kama inavyosema hiki wanakisema kwamba watu wake wana Mungu. Hiyo pale wangesema hawana Mungu, nadhani wale wenyewe kule bungeni wangechapana bakora. Kwa hiyo pale wanasema vizuri tu. Lakini unapokuja kusema serikali haina Mungu, haiko sawa. Sema hatufungamani kwa kutokana na huu ugumu, kwa sababu hata mimi naelewa si rahisi sana. Ukisema hii nchi ni ya Kikristo, kule kwingine kutakuwa changamoto. Lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukatafuta hekima ya Mungu tukasema msimamo wa nchi yetu ukoje. Au kuna namna ambavyo unaweza ukaaccommodate ndani ya serikali yako imani. Bwana asifiwe. Mimi kwenye mikutano, kwenye idara, kwenye nini, huwa tunaomba, hatuanzi kitu bila ibada. Okay. Dua kutoka upande mmoja, anasali Muislamu, anasali Mkristo, kuna shida gani? Kuna shida gani? Wote mmemwafemu Mungu, sawa? Wote mmemkaribisha, japokuwa mnaweza kawa tofauti, lakini ni hatua moja kubwa sana. Na kila mmoja pale atafanya akiwa amefunguka moyo, na atafanya akiwa na hofu ya Mungu ndani yake, kwa sababu mmeanza kwa kuomba, japo kwa masala za imani tofauti tofauti. Sehemu nyingine tumeanza kuadopt hii, sawa? Wakenya niliwaambia juzi, sasa wao wale dini yao moja tu, yani ni Ukristo. Lakini kama vimeshindikana kwa sababu ya hali ya nchi yetu, basi ruhusu taasisi zimkiri Mungu kwa imani za watu walio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu ndani yake, nakwambia kuna athari kubwa sana, watafanya wakiwa na hofu ya Mungu. Watu tunaanza kwa sala, tunafunga kwa sala. Na ukisikiliza sala ile utasikia kabisa, Mungu tuongoze, mkutano huu uwe na amani. Sasa wewe ukishaomba vile uwezo ukaja ukaleta fujo mle ndani tena. Ziko naeleweka eh? Kuna athari sana kumkiri Mungu kwa wazi. Kuna athari sana. Hata kama pengine unaye Mungu unayemkiri pengine humjui sawa sawa, lakini kule kumkiri ni hatua moja kubwa sana. Tuangalie leo au tuanze, nidokeze, nina dakika 4. Mlima mwingine, mlima wa uchumi. Mlima wa uchumi ni mlima muhimu sana. Na tunapoongelea ugumu kwenye Ukristo, hapa shetani ndio ametupiga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na fedha almost milima yote hii mingine unaweza ukaitawala, eh? Na Biblia inasemaje? Fedha ndio jawabu la mambo yote. Ukiwa na mpunga bwana, na watu nawabadilisha dini. Bwana Yesu asifiwe. Au hamjui? Hamjui? Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada moja nilikuwa naye kule ofisini, ni mstaafu sasa hivi. Siku moja akawa ananiambia, ni Mrombo yeye, Mchaga wa Rombo. Akaniambia sasa hivi, si unajua asilimia kubwa ya Wachaga ni wa Kristo, eh? Ni asilimia ndogo sana ya, nadhani hapa Machame hapa ndio palikuwa pale na Uislamu. Sasa nasema sasa hivi Rombo kuna msikiti mmoja mkubwa sana unaitwa msikiti wa Ijumaa, na kuna wafanyabiashara wakubwa sana wa Kirombo wamebadilishwa dini kwa sababu walipewa mitaji. Kuna fedha inayozunguka inaitwa black gold, dhahabu nyeusi. Ni fedha inayotokana na mafuta. Si mnajua utajiri wa mafuta uko wapi? Kwenye nchi za Uarabuni. Na wao wanatumia vizuri sana hii fedha kuiteka dunia na kuigeuza ili imwamini yule ambaye wao wanaamini, au iamini dini ambayo wanaiamini. Inaitwa black gold.
Sitaki kuongelea issue haswa, yani point yangu ni kwamba ukiwa na fedha mtu unambadilisha dini. Kwa kuna wafanyabiashara wengi Wachaga Warombo wamebadilisha dini kwa sababu ya fedha. Naelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuweka msisitizo kwa umuhimu wa uchumi kwa kanisa. Umuhimu wa uchumi kwa kanisa. Bila hivyo tutakuwa compromised. Ukishakuwa na njaa tutakwenda kule kwa Esau. Unauza uzaliwa wa kwanza kwa nini? Mlo, chakula cha dengu. So far kanisa tuko compromised. Kwa nini? Tunategemea sadaka, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa yule mzee ambaye anatoa sadaka nono kabisa anakaa hapa kila siku kiti chake kama mtumishi hapa. Sasa jamani, tuna ujenzi wa kanisa zamani, nitapandisha gorofa moja. Alafu wanawake wawili watatu. Una ubavu wa kwenda kumsema wewe, ndugu, hiki unachofanya sio sawa. Hicho ndicho kilichomponza Elia. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilichomponza Yohana Mbatizaji, si ndio? Maana anasema Herode alimuua ndugu yake, alafu akavuta. Yohana Mbatizaji kamkera mfalme, sio sawa hii. Shemeji yako huyu ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mlima huu kanisa linahitaji kutafakari kwa namna tofauti kidogo. Kwenye mlima huu adui aliyoko juu ya mlima ni Mkanaani. Tafsiri yake Kiebrania ni mfanyabiashara au kupenda fedha. Mfanyabiashara au mchuuzi au kupenda fedha. Roho juu ya mlima hii ameitaja Yesu. Tunamalizia hapa. Naomba tu tusome kidogo tunapo wind. Mammon, Mathayo 6:24 na Luka 16:13. Mathayo 6:24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mwandishi Mathayo anaweka fedha na mali kwenye daraja moja. Amini, Mungu na mali kwenye daraja moja. Sio kama naeleweka eh? Na anaweka fedha kama Mungu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ni lazima uchague. Lakini Luka 16, 16, 13 anasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Of course haongelei kutokuwa na mali. Sasa hapa kuna misinterpretation kubwa iliyotokea kwa Wakristo. Bwana asifiwe. Na mhubiri wa Jumapili ameongelea vizuri sana. Ni issue ya what do you rank first? Kitu gani unachokiweka juu? Sio kuwa nacho. Sijui kama naeleweka eh? Kitu gani unachokipa thamani namba moja? That's what matters. Sulemani alikuwa na fedha nyingi sana. Daudi alikuwa na mali nyingi sana. Ibrahimu alikuwa na mali kweli kweli. Lakini priority yao, moyo wao ulikuwa kwa nani? Mungu. Sasa kanisa tumekuja kugeuza huko. Yaani tunafanya umasikini ni mtaji. Sijui tumetoa wapi hii? Eh?
Umaskini wa roho kumbe. Tumshukuru Mungu.